Hello, mambo vipi? Hii ni Mone Simulizi. Mimi naitwa Salki. Nikukaribisha sana katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri, simulizi ya Mr. Lavish, bwana mwenye pesa nyingi. Kama ndiyo siku yako ya kwanza kufuatilia simulizi zetu, nikwambie tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa familia hii kubwa. Basi wawili hao Sabra na Nahia walionyesha wazi kuwa ni marafiki bora wenye kupendana. Simulizi za hapa na pale zilikuwa zikiendelea kusherehesha furaha yao. Baada ya muda, waliandaa chakula wakala kwa pamoja kukamilisha siku yao. Maisha nayo yalikuwa yanaendelea, yanasonga taratibu. Jumatatu nayo ikatimiri. Irene aliamka mapema sana kuwahi ratiba ya siku hiyo. Baada ya kuamka, alienda maliwatoni akajisafisha vyema na kujiandaa na ibada za asubuhi. Basi alifungua siku yake kwa ibada nzuri, ibada ambayo ilimpa nguvu ya kuweza kwenda kazini. Irene alifika kazini mapema sana kiasi ambacho hata mlinzi alikuwa hajafungua geti. Basi ilibidi aketi kando kando na lango la kuingilia mpaka pale ambapo lango lilipofunguliwa. Yalipita masaa kadhaa ndipo mlinzi alipofungua mlango. Hapa sasa Irene alipata nafasi ya kuingia ndani zaidi. Huku nako alikuta patupu, ilibidi aketi kuwasubiri wenyeji wake. Kwa bahati nzuri wenyeji walifika. Basi kalani wa ofisi hiyo aitwaye Mary alimuita kumpatia utaratibu wa kazi. Habari dada. Nzuri tu, sijui upande wako. Mi niko vizuri tu. Wewe ndiye Irene Abdul? Ndio mimi, wala hujakosea. Okay, sasa nisikilize kwa makini. Ofisi yako itakuwa ni chumba 554. Hapo ndipo taratibu zote utazikuta. Muhimu ni kuzingatia uaminifu na ustadi katika kazi. Sio, unanielewa? Irene alitikisa kichwa, ishara ya kwamba amemwelewa yule kalani. Baada ya maelezo, Meli alimpatia Irene funguo ili aelekee moja kwa moja kwa ofisi yake. Basi Irene alipanda ghorofa iliyofuata kukitafuta chumba hicho chenye namba 554. Irene aliangaza vyumba kadhaa, ndipo alipokiona kile chumba chenye namba 554. Haraka aliwahi kufungua mlango. Baada ya mlango kufunguka, alikutana na mandhari nzuri, mandhari yenye kuvutia. Moyoni furaha ilimtawala. Haraka aliwahi kukirukia kiti cha kuzunguka kilicho kwenye ofisi hiyo ambayo alitambulisha kuwa ndio ofisi yake mpya. Basi Irene akaanza kuzunguka pale kwenye kiti mara kadhaa, huku akiigiza kuifanya kazi yake pasipokuwa na mtu wa kumhudumia. Bosi wa kampuni alijikuta akicheka mno na vitendo vya Irene, kwani alikuwa akimwona kupitia kamera za ulinzi, yani CCTV kamera. Bosi wa kampuni hiyo alikesha hapo hapo ofisini, si kwa kazi, bali ni mateso tu ya ndoa yake. Ndoa ya bosi huyu haina furaha hata kidogo, kiasi cha kumtesa bosi huyu wa kampuni. Jamaa mke wake anaitwa Aziza. Aziza ni mtoto wa Zanzibar, mzuri hatari, lakini tabia zake hazifai hata kidogo. Siku za mwanzoni katika ndoa ya wawili hawa walikuwa na furaha sana. Kwa bahati walibarikiwa kupata watoto wawili, Abdul Basti na Hajara. Maisha yalizidi kusonga wakiwa na furaha kubwa katika ndoa yao, bila kusahau upendo juu ya watoto.
Kwa hakika familia hii ilipendana sana, yani vilivyo. Haki zote za msingi ambazo watoto walikuwa wanahitaji kupatiwa, basi watoto katika familia hii walikuwa wanazipata mara mbili zaidi. Mazuri mengi walifanya kwa pamoja, lakini kuna wakati ulifika Aziza alianza kubadilika. Kwanza alianza kuwa na dharau za hali ya juu, hamuheshimu mume wake hata kidogo, kiasi cha kufanya ashinde kuelewa nini ni sababu. Mabadiliko yalianza mdogo mdogo, mara akatai kumwandalia mumewe chakula, akirudi na zawadi wala hampokei. Ilifika mbali zaidi kiasi cha kumnyima hadi unyumba. Hali hii ilimtesa zaidi bosi mkubwa wa kampuni ya usafirishaji. Alijaribu kila njia kutafuta msaada wa kujikomboa ndoa yake, lakini ilishindikana. Jitihada zote ziligonga mwamba. Mwisho wa siku aliamua kujipoza kwa madada poa, kustarehesha mwili wake ili angalau ajipunguze mawazo. Alifanya sana uzinifu, lakini haikuwa njia njema kwake kuondokana na mawazo na mateso yaliyo katika ndoa yake. Ujio wa Irene ndani ya ofisi yake ulianza kuibadilisha akili. Maisha yake kwa kiasi fulani yalianza kuwa na mabadiliko. Siku ya kwanza Irene yuko kazini, anamfurahisha mno kwa vituko vyake. Siku ikaisha, Irene alirejea nyumbani, mahali ambapo anaishi. Kwa bahati nzuri alikuta rafiki yake ameshaandaa chakula, wakala huku wakipiga soga mbili tatu. Ghafla simu ya Irene iliita. Alipotazama alishangaa kuiona namba ngeni. Ilibidi amwambie rafiki yake Sabra. Sabra, kwani kuna mtu yoyote ulimtafuta kupitia simu yangu? Maana naona namba ni ngeni. Sio mtu wako huyu? Hapana, mimi sijamtafuta mtu leo. Inaishia ngapi kwanza? 372. Ni ya kwako? Hapana, sio yangu. Basi Irene hakuwa na namna, ilibidi aipokee simu hiyo. Ilisikika sauti hiyo ikizungumza kupitia simu. Ilikuwa sauti nzito ya kiume yenye ushawishi kwa mwanamke. Irene ilibidi aulize kwanza anazungumza na nani kabla hajajibu maswali hayo aliyoweza kuulizwa. Kwanza samahani, kabla sijajibu maswali yako uliweza kuniuliza, nilikuwa natamani nikufahamu wewe ni nani? Oh, usijali, bila samahani. Mimi naitwa Snow, bosi katika kampuni unayofanya kazi. Oh, jamani, kumbe bosi. Shikamoo. Hapana, shikamoo za nini tena? Tunazeeshana bwana. Nisalimie kawaida tu, mambo, habari, inatosha. Alafu usipende kuniita bosi. Sipendi mtu kuniita bosi. Napenda kuitwa kwa jina langu. Niite tu Asnu, inatosha. Hii jamani, mi siwezi sasa. Yaani nimeshazoea kukuita bosi. Siwezi kubadilika hata kidogo. Sawa, ila inabidi ubadilike sasa. Ulifika saa ngapi nyumbani? Irene aliyemjibu bosi wake maswali yote aliyokuwa anamuuliza. Kwa uhakika kila mmoja alifurahi, lakini kwa upande wa Asnu ilikuwa ni mara mbili zaidi, kwa maana ni muda mrefu umepita hakuwahi kuipata furaha ya kweli, furaha ya kucheka mpaka jino la mwisho linaonekana. Hakuwahi kuipata, ni miaka kama miwili ama mitatu imeshapita. Ndoa yake inatetereka mno. Simu ikakatika. Asnu akaendelea na taratibu zake.
Siku hii alirudi nyumbani kwake akiwa na furaha kubwa sana. Akawanunulia watoto wake zawadi nyingi, zawadi ambazo hakuwahi kuzinunua. Kwa maana mara nyingi arudipo nyumbani alikuwa ni mtu wa makasiriko tu. Kwa muda mrefu watoto wake walitamani kuzipata zawadi, lakini waliweza kuzikosa. Usiku wa siku hii ulikuwa ni usiku wenye mawazo mengi kuhusu Aileen, mfanyakazi mpya katika kampuni. Asnu alikuwa akiwaza sana kuhusu ujio wa msichana huyu mrembo mwenye sura na umbo la kuvutia. Aileen, umenifanya nijihisi furaha kwa kiasi fulani. Sauti yako laini kwa hakika imeweza kunidatisha. Natamani uwe mke wangu. Sijui umeolewa, lakini hapana, haiwezi kawa hivyo. Nahisi umeandaliwa kwa ajili yangu. Naomba unipende, uniponye nipitiayo. Aileen, Aileen, nakupenda. Haya yalikuwa ni mawazo ya Asnu pale kitandani alipolala yeye na mkewe. Wakati anawaza, alijikuta akilitaja jina la Aileen kwa sauti, huku akimkumbatia mke wake kwa nguvu. Hapa ndipo alipoamsha moto, alipoamsha ule moto unaowaka kweli kweli, moto wa kifuu kutoka kwa mke wake. Hey! Hebu niache kwanza, leo utanieleza huyo Aileen ndo nani? Nakuuliza wewe mbwa ulikosa mkia, kumbe unanisaliti. Yaani uko ndani kwangu alafu unataja majina ya wala zako. Haya, nieleze sasa, huyo Aileen ni nani? Aileen ni nani? Kuna vitu anakupa eh? Si ndio? Yaani anakupa vitu ambavyo yani mpaka mimi unanifananisha naye. Hebu kwanza nitazame juu mpaka chini, ni wakufananisha na wewe kikalagosi wako? Jifanye bubu tu na kuongelesha hapo, bado umekaa kimya. Haya, hebu toka chumbani kwangu, toka chumbani kwangu sasa hivi. Nimesema toka chumbani kwangu, nisije nikakufanya kitu kibaya. Toka ndani, toka ndani usiku huu, nitakuja kukuua. Aziza alikuwa akizungumza hayo huku anamsukuma mume wake kiasi ambacho jamaa aliweza kujigonga ukutani. Asnu licha ya kuwa na mwonekano wenye nguvu na wenye ushupavu mkubwa, lakini juu ya mke wake anakuwa ni bwege, anaonewa we, anapigwa na kusemwa vibaya. Ese, katika ndoa kuna siri nyingi sana zimejificha. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata.